KUMSHUKURU Mungu kwa kila jambo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nadhani nimepangwa kufundisha tangu wiki iliyopita, lakini nilipambana na mambo mengi ya ubize, na isitoshe nilikuwa sina idea yote ile. Nimekaa chini kuomba Mungu anipe neno ambalo nitakalolifundisha, lakini ilifika hadi Jumamosi sijapata chochote. Lakini muda kama saa 8 hivi usiku nikaoga, nikatuliza kichwa chini, kaja nikakaa sebuleni, nikaona tu dhamiri zangu zinaniongoza niandae somo kama hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So Mungu ana makusudi na somo hili. Nataka mtu mmoja akaweze kunipa sikio ili tuweze kusikiliza kile ambacho Mungu anachokitaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Somo letu ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kushukuru ni nini? Neno kushukuru limetoka katika lugha ya Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambayo ina maana kukubali zawadi au hisia fadhili yoyote kutoka kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposema shukrani ni neno la Kiarabu ambapo labda umepewa kitu chochote ukakubali ile fadhila, umetendewa jambo nzuri ukaweza kufanyeje? Kulifurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndo neno shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18 tuone maandiko yanasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitajisomea mwenyewe. Tunasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18. Neno la Mungu linasema kwamba na kuwa na shukrani katika kila hali, hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema kwamba na kuwa na shukurani katika kila hali, hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kinyume cha shukurani ni nini? Ni utovu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Kwa sababu unapotendewa jambo afu ukashindwa kurudisha zile fadhila, huo ni utovu wa nini?
Wa nidhamu.
Wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So mtu anapotendewa jambo jema lazima urudishe fadhila. Haleluya.
Amina.
Lakini pale unapotendewa kitu kizuri afu baadaye ukabaki unalalamika bila kurudisha zile fadhila, huo ni utovu wa shukurani. Na hata siku nyingine mtu ambaye amekutendea jambo hilo hawezi akaweza kukutendea tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Naamini waliotoka Kongo na ule msemo kusema kwamba shukurani ilimaliza mapera ya nani?
Ya padiri.
Ya, ina maana kwamba kila ulipokuwa ukienda kwa padiri ukiomba mapera shukurani, ukienda tena shukurani. So ina maana kwamba alikuwa anajihisi kwenye moyo wake amefanyeje? Huyu mtu ana nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu anapokupa kitu afu baadaye ukamrudishia shukurani ukasema nimeshukuru, yule mtu aliyekupa kitu anajihisije? So huyo ni mtu. Je, kwa Mungu itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So tujifunze kushukuru kwa kila jambo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hufurahia mafanikio tu. Anapopata vitu vizuri, hapo utamwona anashukuru, anafurahi. Anapopata mume mzuri, shukrani sana kwa Mungu. Anapopata mke mzuri, shukrani sana kwa Mungu. Lakini wakati anapokutana changamoto, hataki kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa kwamba tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu kila jambo linakuja makusudi yake. Huwezi ukawa mtu wa kushukuru tu kwa mazuri alafu yanayokutokea mabaya ushindwe kushukuru. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunakwenda kuona shukurani iliyo bora.
Zaidi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Shukurani iliyo bora ni ile inayoambatana na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio shukurani iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasoma Nyakati wa Kwanza 16:18. Aliye tayari aweze kutusomea.
16:18.
16:8.
Nyakati wa Kwanza
16:8.
Naomona hata ngwena miwani.
Na mwingine ataweza kutusomea kitabu cha Ayubu 2:10.
Nyakati wa Kwanza 16 mstari wake ule wa 8, naenda kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mstari ule wa 8, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma Ayubu 2:10.
Ayubu 2 ile mstari wake wa 10. Tusome neno la Mungu katika Ayubu 2 ule mstari wake wa 10. 2:10 Ayubu inasema hivi: lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hizo ni habari za Ayubu alipokuwa katika majaribu ya shetani. Kipindi Ayubu hajaingia kwenye majaribu, alikuwa na ufahari wa utajiri mkubwa sana, fedha, wanyama wa kufuga, ng'ombe, punda na kadhalika. Alikuwa na watoto, wafanyakazi, lakini alipojaribiwa yote hayo yalitoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hadi kafika hatua mke wake akamwambia afanyeje, amtukane Mungu ili afe. Lakini akamwambia kwamba so wewe ni mtu ambaye unayeshukuru tu kwa wakati mzuri, mbona kipindi ambacho tunapopata matatizo hutaki kushukuru pia? So hiyo inataka kutuonyesha kwamba Wabembe wasemaga ule na mweko iyo ule na luu iyo ule na matatizo na kadhalika. So ina maana kwamba unapopata changamoto yote ile, unapopata furaha, unapopata shida, watakiwa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumevuka mwaka, hujavuka kwa uwezo wako wewe. Wapo wengine waliofanya ajali nyingi, lakini wakafa. Yawezekana umefanya ajali ukufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unashindaje kumshukuru Mungu? Lazima tumshukuru Mungu, na shukurani iliyo bora unatakiwa mshukuru na sadaka. Na ndio kwa maana tukiona kwenye vitabu vya Agano la Kale watu walikuwa wakitoa vitu vya thamani kwenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi ukikosa pesa basi huwezi ukafanya chochote. Unajikuta labda wewe ukitoa hata sijui nguo ukanunua viatu kuja kumshukuru Mungu, hapo ndio unaonekana kwamba wewe ndio ufai kitu chochote kile. Walikuwa wengine wanatoa ni nani mimea mavuno, wanaenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi Yesu kipindi anaenda kule Yerusalemu walipeleka sadaka gani?
Makinda mawili ya njiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njiwa mbili zina thamani gani? So Mungu anataka umshukuru kwa kile kidogo ulicho nacho.
Uweze ukamshukuru kwa vingi usivyo navyo, ila anataka moyo sasa uliofunguka. Usimshukuru Mungu kwa unafiki. Toa ulicho nacho uweze kumshukuru Mungu kwa kile anachokutendea kila leo. Anatutendea mambo mengi sana. Ikiwa kama mwanadamu anahitaji anapokutendea kitu kizuri umshukuru, je, Mungu ambaye anakupa pumzi ya kuishi, kuna utajiri ambao unazidi pumzi?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tujitahidi kumshukuru Mungu, tujitahidi kumshukuru Mungu kwa chochote anachotutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona katika kitabu cha Mhubiri 3:1-11 kuna nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wa shida na wakati wa furaha. Nyakati zote hizo tunatakiwa tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapo watu wenyewe walijengea tu wakati wa kumshukuru Mungu ni ule wakati wa furaha. Anapokutana na matatizo, magonjwa, aweze akamshukuru Mungu? Hapana. Unapomshukuru Mungu unajijengea hali ya kutendewa mengi makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ndugu zangu, tujifunze kumshukuru Mungu. Mtajisomea nyumbani Mhubiri 3:1-11 na Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wanakuwa na fichama fichama. Wakati wa maswali umefika. Hakuna kuitika na kwa amena. Kwa kushusha vichwa wanakuwa wanashusha vichwa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumeshiba, tujashiba?
Tumeshiba.
Tumeshiba.
Ndio.
Aya, tunataka watu sasa, watu ambao wameshiba. Mhubiri wetu amehubiri vizuri tena watu kwa mrefu eh. Sio ya kwamba ewe ashihubiri eh. Ave mango saa yose yose saa imo na nusu sha emanya mwanjoli ole sha emanyeshele, lakini mhubiri wetu yani amehubiri kama mzungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtu, hakuna mwalisinzia. Kila mtu alijua andiko ya kwanza, alijua andiko la mwisho, alijua kichwa cha neno kinasemaje. Yeah. Tunataka sasa tuone wale watu ambao wameshiba. Kichwa chetu cha somo kimesemaje? Kimezungumzaje? Kichwa cha somo letu la leo. Tumeshiba, kichwa cha somo letu la leo. Tunapandisha mkono tunasema. Karibu.
Shukrani.
Eh?
Kushukuru.
Kushukuru Mungu kila jambo.
Unasema na unajiamini.
Kushukuru.
Unasimama, unapatia hata neno la Mungu heshima.
Kushukuru Mungu kwa kila jambo.
Mwingine bongo. Sio hivyo, Zaina.
Kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ni bongo. Zaina akusikia. Sipola.
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mwe wote mlilala. Danyota.
Kushukuru Mungu kwa kila jambo.
Bongo. Bongo yenu. Na useme da Salima.
Kushukuru.
Huko ataka kuingia kunena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Watu wamesikia, hatukusikia. Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Papa Gaston. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Tuwe tunatia masikio kwa neno. Mhubiri wetu alikuwa muwazi kabisa, tena alihubiri kistaarabu. Hakuna cha fujo, cha kupayuka, cha nini. Alienda na somo yake vizuri na kila mtu ametekeleza sikio amesikia. Sawa? Twende sasa. Andiko la kwanza lilikuwa andiko gani? Andiko letu la kwanza. Dazai.
Wathesalonike wa kwanza 5:18.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Ndio hivyo au amekosea? Ehe. Andiko letu la tatu lilikuwa andiko gani?
Danyota.
Ayubu 2:10.
Ndio hivyo? Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Andiko la tatu. Andiko letu la tatu. Mhubiri sijasema uongee. Ukae kimya, umeshatufundisha. Inakuwa ni sisi sasa kuangalia kama tumeelewa au kama hatujaelewa. Andiko la tatu.
Ayubu.
Nyota amesema Ayubu, ni kweli?
Ndio.
Twende andiko la pili sasa.
Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ya kwanza 16:8.
Hapana. Mwingine mwalisikia?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo kanisa?
Ndio hivyo.
Hatujajiamini.
Ndio hivyo.
Tumepewa maandiko mangapi siku ya leo?
Manne. Manne.
Ambao tumesoma na ambao hatujasoma.
Matatu. Hatukusoma moja.
Maandiko mangapi?
Matatu tulisoma na moja ya kujisomea nyumbani.
Hapana.
Ndio hivyo.
Tumesoma andiko ngapi?
Tatu.
Tumesoma andiko ngapi?
Nane.
Hatujasoma andiko ngapi?
Moja.
Bongo yenu.
Ndio hivyo.
Kaka Gasto, tumesoma maandiko mangapi?
Leo tumesoma maandiko mawili.
Mawili ndio hivyo?
Tumesoma Wathesalonike 5:18, tukasoma na Nyakati 16:8, alafu Ayubu utasoma nyumbani, Mhubiri utasoma nyumbani.
Ayubu tumesoma humu.
Ndio vile? Tumeshiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumeshiba, tujashiba. Ndio vile Papa Gaston ameweza.
Hapana.
Sasa nyinyi ambao nani, tumesoma andiko gani, andiko gani?
Tulisoma Wathesalonike wa kwanza, tukasoma andiko la pili ilikuwa Mambo ya Nyakati, na andiko la tatu ilikuwa Ayubu, na la nne ya kujisomea ilikuwa Mhubiri.
Atakaye tukorije kwa andiko ambazo tumesoma ni mhubiri wetu wa leo. Mhubiri wetu tunataka tukusumbue kidogo, tatusamea. Tunataka usimame baba, utuambie ili tupate kuelewa, kwa sababu kuna makundi mawili, wengine wanasema andiko mbili, wengine andiko tatu ambazo zimesoma. Kwa hiyo tunataka tusumbue kidogo, utuambie ni andiko ngapi ambazo tumezisoma siku ya leo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma andiko tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante baba, barikiwa. Tumesoma andiko tatu na andiko mbili, yaani tumesoma maandiko, tumepewa maandiko matano siku ya leo. Tumesoma andiko tatu na andiko mbili ambazo tutakwenda kujisomea nyumbani. Nimekosea au nimeweza?
Umekosea.
Mhubiri wetu, nimekosea, nimeweza?
Umekosea.
Aha. Ambao hawakukosea, andiko ngapi za nyumbani?
Moja.
Andiko moja.
Moja.
Aho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukue makini kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio uzima wetu. Neno la Mungu ndio chakula yetu. Wengine wanasema neno la Mungu ndio shibe yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tupende neno la Mungu sana, kwa sababu kuna kipindi tutatafuta ili neno la Mungu na hatutalipata. Lakini sisi tukingaliki na neema ya kupata neno la Mungu, watumishi wanatufundisha sana, ni lazima tuwe tunakariri na kuelewa na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumwambie mwalimu wetu nini kwa siku ya leo?
Mungu abariki.
Milele amzidishie upako maradufu na tena na tena na tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tumeshiba na neno tushangilie basi kwa makofi na vigelegele. Amena. Basi acha nikaribishe wahusika wa matangazo. Karibu kwa matangazo.
Baadhi ya mengine matangazo ataweza kutueleza. Karibu.
Asante.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Barikiwe mtumishi. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jamani, Mungu wetu ni mwema, ametufikisha siku ya leo, ni muujiza.
Kila wakati.
Amina. Kila utakapoona umefungua macho usiku umekucha, sema asante Mungu, maana Mungu amekupigania. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Na ukitaka ujue kama huu ni muujiza, nenda Google, uliza wangapi wametoweka leo, utashangaa. Kwa sasa utajiuliza wewe ni nani ili Mungu akupiganie. Wengine hawakuumwa, wengine wamekufa ghafla tu hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mimi nimeshangazwa na kijana ambaye ametoweka huko
Michigan.
Michigan. Ni Michigan ile?
Yeah.
Kuna kijana neti kabisa,
Ni Cleveland.
Kuna
hajaoa, anatarajiwa sasa na yeye apate mke, lakini wakwao kuanza kumtafuta. Jamani, hao watoto wanaolala kwenye nyumba zao wenyewe sio vizuri. Kwanza kumtafuta, kumbe tayari amesha maiti iko mortuary. Mpaka sasa haijulikani alikufa na nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mshukuru Mungu angalau kwa maneno mawili tu, asante Mungu, nimeamka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia nina ujumbe mzuri kwa ajili yako, kwa ajili ya mwaka mzima. Utakwenda kupiga andiko hili, maana ndiyo silaha tutakayotembea nayo katika mwaka mzima. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ninakuambia hivi kwa sababu sisi hatuko kama makanisa mengine. Kuna makanisa mengine ambao waumini wao hawajui na mbele na nyuma, lakini sisi Maranatha tunakuwa tunajua tuko kwenye hatua gani. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Mwaka uliokwisha tulikuwa katika Yeremia 52 mstari wake wa 6. Mwaka huu nenda upige andiko hili, kama ni kupiga kopi, libandike kwenye ukuta wako. Unaweza weka mahali popote katika nyumba yako. Isaya sura yake ya 4 mstari wa 6. Tusome. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya joto, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua. Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili ndilo andiko tutakalotembea nalo, ya kwamba Mungu ametupa hema ya kutufanya mabaya yasitupate. Tuna mahali pazuri pa kukimbilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hey. Usijiachilie wala usijisahau. Si kwamba utapatwa na mabaya, mabaya yanaweza kukujia, lakini tegemea ya kwamba uko na hema wakati wa mchana na wakati wa usiku, hiyo hema haitakuachilia. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na somo nimetuma pale kwenye grupe. Tulitarajia kumega mkate siku ya leo, si ndio? Tulitarajia kumega mkate kwa siku ya leo, lakini imeahirishwa kulingana na hali ambayo imejitokeza ya sitofahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nitaomba mama mkurugenzi pamoja na mzee wangu wa kanisa Juma Penueli, tutasalia angalau kwa dakika 2 ili tuweze kuongea mawili matatu na baadaye tutaondoka. Bwana apate kutubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Tarehe ngapi leo? Tarehe 4. Sema na kesho yako, Kama ulivyosema na leo. Amina.
Amen.
Sema na kesho yako, amuru kesho yako, amuru kesho yako kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya safari zako, mabiznesi yako. Sema na kesho yako kama ulivyosema na leo. Bwana atukuzwe. Naona bado wengine wanapenda tuendelee kukaa. Kwa hiyo tuko na muda sasa wa kuondoka, na tutakwenda kumwambia Mungu. Tutakwenda kumwambia Mungu ya kwamba kesho yetu iwe kesho ya baraka, iwe kesho ya baraka, iwe kesho ya mafanikio, iwe kesho ya amani, iwe kesho ya muujiza. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Magonjwa yanaweza kuja, lakini yasikushinde. Tunakataa misiba ya ghafla, tunakataa kila aina ya msiba juu ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. E Bwana, e Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni. E Bwana, unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ushindi wetu uko katika damu ya Yesu Kristo. Hapo ndipo palipo na nguvu zetu. Kila mwana Maranatha lazima ajue tunashinda kwa sababu ya nguvu iliyo katika damu ya Yesu Kristo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu ya mbingu zote, tuna kila sababu ya kusema asante Baba kwa neema yako na uweza wako na kwa nguvu zako umetuwezesha Bwana kufika tarehe 4 na tunatarajia kuingia tarehe 5. Hivyo tunasema asante Baba, tunasema asante Mungu ambaye umetufikisha 2026 wote tukiwa wazima, wote tukiwa na afya, sisi na watoto wetu. Umetulinda usiku na umetulinda mchana. Baba, tunasema asante. Ndiyo maana tena Baba, tunakukabidhi mwaka mzima, tunakukabidhi siku ya kesho mikononi mwako. Wapo watakaosafiri, wapo watakao kwenda makazini, wapo watakaozunguka huku na huku, hata ndani ya Milwaukee, katika jina la Yesu Kristo, ndani ya Wisconsin na Marekani, tunajiacha mikononi mwako. Neema yako na nguvu zako zipate kwa juu yetu, e Bwana. Watoto watakwenda shuleni, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako, utufunike kwa uwezo ulio katika damu ya Yesu Kristo, iwe ni usiku au ni mchana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwaminifu, asante Mungu usiyeshindwa, asante Mtakatifu, Mungu mwaminifu na wa kweli. Ikiwa kuna mgonjwa, gusa mahali panapouma, gusa mahali panapouma. Tuombe, tuombe kanisa nzima. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu ya mbingu zote, katikati yetu Baba kuna watoto wadogo, yawezekana wajui kusema, yawezekana wajui kugusa mahali panapouma, lakini wewe ambaye mkono wako si mfupi, Yesu, tukuka kwa ajili ya watoto wetu, uwaponye na kuwainua walio na madhaifu, Wajawazito, ninaleta wagonjwa mikononi mwako Baba, ukawatendee kwa neema yako na upendo wako, katika jina la Yesu Kristo, wakafunguliwe, wakawe huru, wakaponywe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu hakuna aliyekuja kwako akarudi kama alivyokuja. Katika jina la Yesu Kristo, manifestation ya Roho Mtakatifu ikatende kazi ndani ya maisha yao. Asante Mungu mwaminifu, hata tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uambate na kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen. Tusikose kusalimiana.